Kuchunga mwenendo wetu mbele za Bwana. Wakati tunaingia katika uwepo wa Bwana, tuko na nafasi ya kubarikiwa, tuko na nafasi ya kupanuliwa, tuko na nafasi ya Mungu kufanya mambo makubwa katikati yetu. Lakini vile vile katika uwepo wa Bwana inawezekana ya kwamba badala ya kutoka na baraka ukatoka na laana. Na kwa hivyo ni vyema kuwa mwangalifu ya kwamba wakati unaingia katika uwepo wa Bwana, kile ambacho unatoka nacho ni baraka. Kile ambacho unatoka nacho ni kumbukumbu ya kuweko katika uwepo wa Bwana, na hiyo kumbukumbu ikakufanye uweze kubarikiwa. Na pia ni vyema kumuelewa yule Mungu ambaye unamtumikia. Unakumbuka yule mama Msamaria alikuwa anamwambia Yesu ya kwamba hamjui yule Mungu anatumikia, kwa sababu Mungu wao alikuwa yule wa milima. Na ni vyema hata sisi kila wakati tunapokuja katika nyumba ya Bwana kuelewa huyu Mungu ako namna gani, huyu Mungu anafanya kazi namna gani. Mungu hahitaji viwango vya juu sana katika huduma ambayo tunamtolea, kwa sababu yeye sio mfalme, yeye ni mfalme wa wafalme. Na wakati watu wanapanga kwenda katika uwepo wa mfalme, wanajiandaa vilivyo, wanahakikisha ya kwamba nguo zao zimepigwa pasi. Hata kuna wengine wananunua nguo mpya wakisikia wanaenda katika uwepo wa mfalme. Lakini yule ambaye sisi tunamtumikia ni mfalme wa wafalme. Kwa hivyo ni vyema tuelewe hivyo ya kwamba yeye anajitambua kama mfalme wa wafalme, na kwa hivyo ile huduma ambayo tunamtolea atakuja katika nyumba yake, kwa sababu hata hii ni huduma itolewe kama vile ni huduma kwa mfalme wa wafalme. Na ukimwangalia Mungu, hili jambo kwake na jambo la kutii neno lake na kufuatilia maagizo yake ni jambo anachukulia kwa nguvu sana. Na ukitaka kumuelewa vile Mungu wako, angalia jinsi alifanya na wale ambao alikuwa ameweka katika viwango vya juu sana. Aliwachagua, akawaweka viwango vya juu, wengine wakazungumza na yeye uso kwa uso, wengine akawatawaza katika viti vikubwa. Lakini wakati walikuwa katika uwepo wa Bwana, wakakosa kuwa na ile reverence. Hawakumchukulia yeye kama Mungu, ama hawakutii lile neno lake, jinsi alikuwa anawaadhibu na kuwaadhibu kwa haraka. Na huyo Mungu hajabadilika. Tunasema he is the same yesterday, today and forever. Kwa hivyo vile alikuwa anafanya, hivyo tu ndivyo anafanya, lakini kwa sababu saa zingine hafanyi na ukali, kwa sababu Mungu akikuinua kwa kiwango ya juu, atadiru na wewe kwa kiwango ya juu zaidi, naye pia atakubariki kwa kiwango ya juu. Najua mtu anasema, we, kama hivyo ndivyo Mungu alivyo, hebu mimi nikae huko nyuma nyuma, sitaki kutoa kichwa yangu, kwa sababu nikitoa nikosee anaweza kuniadhibu, na yeye atadiru na wewe katika hiyo hali hiyo hiyo. Ukiangalia mtumishi wa Mungu kama Musa, Musa alikuwa rafiki ya Mungu. Musa ni mmoja ambaye alikuwa anazungumza na yeye mmoja na mwingine, lakini wakati alikosa kutii neno la Bwana kuhusu kuongea na mwamba, Biblia inasema ya kwamba hukumu ilitoka na ikatoka mara moja. Akamwambia, wewe Musa, kwa sababu hukunitii ili uniheshimu mbele ya taifa la Israeli, na wewe utaona baraka ya Kanani kwa mbali na hautaingia.
Na hata kama walikuwa marafiki kabisa, hata kama yeye Mungu alisema kuhusu mtumishi wangu, siongei na ndoto, siongei na mambo ya kuona, naongea na yeye uso kwa uso. Lakini wakati aliteresa katika sehemu hiyo, akagonga mwamba badala ya kuongeresha, hukumu ilitokea. Ni mara ngapi ambapo pengine vile tulivyo tungekuwa tumeinuliwa, kuna baraka zetu ambazo tunazionea kwa mbali, kwa sababu hata kama zilikuwa zimepangwa ziwe zetu na tusimiliki na ziwe sehemu ya maisha yetu, lakini kwa sababu ya jinsi tumeishi, Mungu ameziweka mbali na tunatembea chini ya hukumu pasipo na kuelewa. Miriamu alikuwa kiongozi wa praise and worship. Wakati wana wa Israeli walivuka mto wa Yordani, yeye ndiye alichukua vifaa vya kuimba, wakamsifu Bwana kwa nyimbo ambazo zimenakiliwa katika Biblia. Lakini huyo huyo Miriamu, wakati aliinuka kinyume cha mtumishi wa Mungu Musa, wakaanza kumhukumu kwa sababu ya mke wake ambaye hakuwa ametoka katika nchi ya Israeli. Biblia inasema mara hiyo hiyo akiwa katika sehemu ile alitumiwa ugonjwa. Mara hiyo hiyo akawa white with leprosy. This is the same God that we are serving. Sometimes we are casual. We don't realize our God is alive. Mungu wetu ako hai. Mungu wetu ako miongoni mwetu. Na Mungu wetu ako na viwango vyake vya jinsi anahitaji sisi tuishi katika uwepo wake. Akani alikuwa kuhani. Alikuwa amezaliwa katika familia ya makuhani. Lakini siku moja wakati Mungu aliamuru ya kwamba vile vitu vyote ambavyo vilitolewa katika mji ule ambao waliteka nyara ziharibiwe zote, hata kama alikuwa kwa laini ya makuhani, alichukua vitu kadhaa akazificha. Hukumu yake ambayo iliingia katika kizazi cha pili na cha tatu. Biblia inasema ya kwamba mahali ambapo alipigwa na mawe pamoja na watoto wake pamoja na mali yake, saa hii bado hiyo mawe ingalipo mpaka siku ya leo. Na pengine wale ambao tutapata nafasi kutembea Israeli, unaweza uende uulize hapo mahali palikuwa wapi. Hivyo ndivyo Mungu alivyo, mwingi wa rehema, mwingi wa kubariki, lakini pia mwingi wa kuhakikisha ya kwamba viwango vyake vya utakatifu, viwango vyake vya uungu, viwango vyake vya ufalme havitatupiliwa chini na wale ambao wanakuja mbeleni zake. Na sina nafasi ya kuzungumzia mfalme Sauli. Mungu akamuinua, akampatia ufalme. Wakati alipita mipaka, akatoka sehemu ya ufalme akaingia sehemu ya ukuhani, na akakosa kutii neno la Bwana. Aliondolewa na familia yake na ukoo wake ambao ulikuwa umepangiwa ufalme ukaondolewa. Hivyo wapendwa, nilikuwa nataka kuwapatia huo utangulizi ili tumuelewe huyu Mungu, ili tuwe na kiasi wakati tunamtumikia Mungu na wakati tunasimama katika uwepo wake. Nimekuta ndugu yetu Burundi akiongea kuhusu Eli. Eli alikuwa kuhani mkuu na watoto wake walikuwa wamepangwa ya kwamba daima watakula kutoka meza ya Bwana vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu. Na ukisikia vile Samueli alikuwa Mungu alimwambia Samueli, nilikuwa nimepanga ya kwamba daima wewe Eli na watoto wako mtasimama mbele yangu na kula chakula ambacho kimeletwa kwenye madhabahu, lakini kwa sababu hamukuniheshimu, jinsi mumetoa ibada mbele yangu, jinsi mumechukua vinono kama vile alikuwa anasema, Walikuwa wanachukua mkuki, hata kama hiyo nyama haijachemshwa, ili itoke mafuta kama vile Mungu alikuwa ameagiza. Kwa hivyo akatoa hukumu. Wote watoto wa Eli, Biblia inasema ya kwamba walikufa siku moja. Kitu ya pili, laana ambayo na tulikuwa tumejifundisha kuhusu vile Mungu anatembea katikati yetu, anaangalia hadi generation ya nne, akasema hakutakuwa mzee katikati yenu. Kwa hivyo huyo ndiye yule Mungu siku ya leo tumeketi katika uwepo wake. Na tunaomba, wakati tunaimba tunasema tunaomba uwepo wako uwe nasi, tutembee pamoja nawe. Kwa hivyo, na kwa sababu Mungu anajibu maombi, uwepo wake uko pamoja nasi hata siku ya leo. Na anaweza kukubariki, anaweza kukuinua, lakini vile vile anaweza kukuadhibu. Katika kitabu cha Mhubiri 5, Ecclesiastes Mhubiri 5 aya ya kwanza, hivi ndivyo Biblia inasema: jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Jitunze mguu wako wakati unaenda katika nyumba ya Bwana. Wakati umekaribia hapa na umechukua kona sasa, unataka kuingia katika uwepo wa Bwana, Biblia inasema jitunze. Kwa lugha ya Kikikuyu inatumia neno ya kwamba usikanyange kwa nguvu, kanyanga kwa uwepesi sana. Na Biblia inasema maana ni heri kukaribia ili usikie. Nyinyi mumebarikiwa sana ya kwamba mumekaribia katika nyumba ya Bwana ili musikie, kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Kuna jinsi unaweza toa ibada yako mbele za Bwana ihesabiwe ya kwamba kama haifikishi viwango. Mungu anaangalia na anaona hii ni ibada na hii ni kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Kwa hivyo wakati unaingia hata kutoka kwa nyumbani, wakati umepanga kuja katika nyumba ya Bwana, kutoka saa hiyo umeamua ni vyema kuwa unajitunza ili utoke mahali hapa na baraka, utoke mahali hapa na faraja ya Bwana. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Tunza yale maneno unazungumza katika area hii. Tunza sana unazungumza nini kuhusu ndugu yako, kuhusu dada yako, kuhusu ibada, kuhusu wachungaji. Biblia inasema ya kwamba usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Bwana. Haya maneno yaliandikwa na yule mtu ambaye ni mwerevu sana, na Biblia inasema hakuna mwingine atakuwa mwerevu kumuliko. Na wakati alikuwa anatufunza jinsi ya kuingia katika uwepo wa Bwana, alisema chunga sana yale maneno unazungumza katika nafasi ambayo imewekwa wakfu kwa sababu ya Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Amen. Opinion zako kuhusu mambo ambayo inafanyika katika nyumba ya Bwana, hakikisha ni machache mno, kwa sababu Mungu ako mbinguni na anahusika akiangalia yale mambo wanadamu wanafanya. Verse 4. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Kuna wakati neema ya Mungu inakuwa nyingi katika hekalu. Kuna wakati unaingia katika nyumba ya Bwana na unahisi uwepo wa Bwana na Mungu anazungumza na unahisi ya kwamba hili ni neno langu. Na ukiwa umeinua mkono wako, tukiwa katika mahali ya kwenda mbele za Bwana, unatoa nadhiri. Unasema, Mungu, kutoka siku ya leo ninabadilika. Kutoka siku ya leo katika sehemu hii nitakuwa mwangalifu jinsi nitaishi. Ni kweli leo nilifanya makosa ama juma lililopita nimefanya makosa, lakini Bwana, siku ya leo nimegairi. Kutoka siku ya leo you can count on me. Kuna siku ya ambapo unajitoa, unasema katika sehemu fulani, katika nyumba ya Bwana, mimi nitasimama katika sehemu hiyo. Biblia inasema usiwe mwepesi wa kuweka nadhiri, kwa sababu Mungu anagojea. Yeye ni mfalme, hana nafasi na watu wapumbavu. Na kulingana na yeye, upumbavu ni kutoa nadhiri, ni kutoa uamuzi, ni kufanya mkono yako iende mbele za Bwana, na huko ndani unajua you don't intend to pay that vow. Na Biblia inasema basi uiondoe hiyo uliyoweka nadhiri. Hebu tupeleke kwa Kiingereza hiyo laini. When you make a vow to God, any vow, sometimes when we talk about vows, we think about money. It is not just money. It is any vow. It is any promise. It is any commitment you make. It is not what you come here and say at the altar. No. It is when the presence of God is abounding in our midst. And then you feel a persuasion that I'm going to serve God in this capacity. And you make a vow. The Bible says, when you make that vow to God, do not delay to pay it. When we make a vow, I remember at the beginning of this year, God spoke to us about the souls he wanted to win. And I know I heard his voice. And I remember many, many times when I would commit people to go and do it. But I know beyond this door, they did nothing. And so the promise remains unfulfilled. Not because God does not want to do it, but because we were reckless about the vows that we made. You said, I'll bring a person. I remember one time, because I had spent the night praying about the service, and I was feeling the blessings of God are connected to our serving the kingdom by winning souls. And so I remember telling people, let us do it. Jumapili iliyofuatilia ndio tulikuwa na washiriki wachache kabisa katika nyumba ya Bwana. When you make a vow to God, do not delay to pay it. For he has no pleasure in fools. Pay what you have vowed. Wapendwa, siku ya leo nataka tufikirie huyu Mungu wetu, huyu mfalme wetu, je, tunamchukulia kama mfalme? Tunamtumikia kama mfalme kweli? Nadhiri zetu tunazitoa kama kwa mfalme? Verse 5 kwa Kiswahili, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Verse 6, usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako. Wengi ambao watakuwa kusimu, watakuwa kusimu kwa sababu ya kinywa. Mambo na hata saa hii katika ulimwengu huu kuna watu wanajuta kwa sababu walizungumza maneno mengi sana bila kufikiria. Nyumba zimevunjika Kwa sababu ya wingi wa maneno. Urafiki umekoseshanwa, watu wamekasirikiana kwa sababu ya maneno ambayo ni mengi. Biblia siku ya leo inatukanya, na wakati kwa muda nimezungumza katika Morning Pulse kuhusu ulimi. Daudi aliomba akasema, niwekee mlinzi kwenye ulimi wangu ili nisizungumze mambo ambayo sijamaanisha, nisizungumze mambo ambayo ni ya uongo, kwa sababu kinywa changu kitakosesha mwili wangu wote. Kwani Mungu akukasirikie sauti yako. Now that is a tragedy. Wakati umeweka nadhiri, umekosa kuilipa, wakati umetoa uamuzi mbele za Bwana, umekosa kutimiza, Biblia inasema ya kwamba hiyo sauti yako ilitoa hiyo neno, lakini haikulifanya. Mungu akiisikia anakasirika. Think about it. When you have made a vow and you have not paid, that sound, that voice, anytime it is heard in heaven, God is annoyed. Kwa nini Mungu akukasirikie sauti yako? Na wakati tunaomba tunatumia nini? Sauti. Na hiyo sauti, kwa sababu ya nadhiri ambazo zimesimama katika uwepo wake na hazijatimizwa, inafanya Mungu akukasirikie na kuiharibu kazi ya mikono yako. How many of us are living unproductive lives because God does not honor your word anymore? Kwa hivyo ni vyema kuwa waangalifu wakati tunaingia katika uwepo wa Bwana. Tusitoe kafara ya wapumbavu ambao hawajui ni nini hii ambayo wanafanya. Wapendwa, Mungu wetu ni mfalme, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni Mungu, Mungu wetu ako na mamlaka, Mungu wetu anaweza kuinua watu wa kumwabudu. Kama amekupatia nafasi umwabudu, muabudu ni kana kwamba wamwabudu mfalme, ili na yeye asiharibu kazi ya mikono yako. Katika kitabu cha Proverbs chapter 21 verse 27, Biblia inasema hivi, sadaka ya wasio haki ni chukizo. Take it in English. The sacrifice of the wicked is an abomination. How do you enter the house of God? Are you careful to search your heart? Are you careful to search your life? Je, unakuwa mwangalifu kujiangalia vile umeishi wakati unakuja katika nyumba ya Bwana? The Bible says, wakati there is sin in our lives, wakati there is recklessness in our lives, huduma yetu mbele za Bwana, sadaka zetu mbele za Bwana, they are an abomination. Na najua kuna watu wanatoka straight kwa dhambi. They have not repented. They come to church, they abide in the presence of God, and they don't care. The Bible says the sacrifice of the wicked is an abomination. Unaweza ingia katika uwepo wa Bwana na kile ambacho unamtolea na kuwa daima ni chukizo. Badala ya Mungu kukufurahia akupatie baraka, badala ya Mungu kukufurahia akuinue, badala ya Mungu kukufurahia akufanyie mambo, badala yake inakuwa ni chukizo. Kuwa mwangalifu. Ambia neighbor, kuwa mwangalifu ndugu. Kuwa mwangalifu wakati unaingia katika uwepo wa Bwana, usiwe unatoa kafara ya wapumbavu. Wagalatia 6. Wagalatia 6. Nataka tuangalie aya ya 4. Hivi ndivyo Biblia inasema: lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndio atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala sio kwa mwenzake. Kila mtu aipime kazi yake mwenyewe. Ni vyema wapendwa, wakati tunamtumikia Bwana kujiuliza kama ile huduma tunatolea Bwana, is it worth the pay we ask? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wengine wetu tunafanya kazi, promotion zinalingana na nini? Na utenda bonuses. Tuko Christmas, mwezi wa Disemba ni mwezi uko na mazuri yake, kwa sababu iko na bonuses. Lakini bonuses zinapeanwa tu. Mnaambiwa mwaka huu katika kampuni kuna jinsi mulifanya kazi kwa bidii, mapato ya kampuni ikawa mengi, na tumeamua tutawapatia 20% bonus. Heaven has bonuses too. Even as we come to the close of the year, I submit to you brethren, ya kwamba mbingu iko na pesa ya ziada, iko na baraka za ziada, lakini umefikisha viwango vya kupewa. Biblia inasema ya kwamba kila mtu aipime kazi yake. Tunapoingia mwezi huu wa mwisho, pima kazi yako, pima huduma yako, angalia ni mara ngapi umekuwa katika nyumba ya Bwana hizi Jumapili zote 54, na zile sababu unasimamisha mbele za Bwana, kwa sababu hata mahali unaenda na vile unakuwa ukifanya, Mungu ako huko pia. Sisi unaweza kutuambia mambo, lakini ikipimwa inastahili kupewa baraka ya ziada. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu, hebu tusome laini ya kwanza pale, laini ya 4, mstari ya kwanza peke yake na ya pili. 1 2 3, let us read. Unajua jinsi watu walipo. Saa hiyo nimesema hivyo, kuna mtu amesema guy, ameanza kupimia watu, anaangalia, anasema hapo ndugu fulani tayari umetenda dhambi. Biblia imesema kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, na viwango vya Mungu ni dhahiri, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu. Wewe mwenyewe kama kazi yako saa hii unahisi ya kwamba umefanya kazi imefika viwango, anza kushukuru Mungu ndani ya roho yako, usimwambie mtu mwingine, wewe mwenyewe. Verse 5, maana kila mtu atalichukua furusi lake mwenyewe. Siku tutafika mbele za Bwana, na hata wakati tuko hapa, Mungu analipa kulingana na furusi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa furusi kubwa za mema semeni amen. Watu wa furusi dogo semeni tutaongeza furusi. Amen. Ni hivyo. Biblia inasema kila mtu atabeba furusi yake mwenyewe. Furusi ya utakatifu italipwa na baraka mingi, kwa sababu Mungu anaheshimu utakatifu. Kwa hivyo ujue kila siku unaishi, Unatengeneza furusi yako. Na watu wanaibaga hii wimbo, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa habari yake mwenyewe mbele za Mungu. Are you careful about what you put in your furusi? Because one day kila mmoja wetu atasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kutoa habari yako mwenyewe mbele za Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba kitu kimoja Mungu hana nafasi na wapumbavu. Kwa hivyo katika Kohelethu 5:1 Biblia inatuambia kuweni waangalifu. Mchungaji akija hapa akuwe mwangalifu. Mshirika akiingia katika uwepo wa Bwana akuwe mwangalifu, maana kila mtu atachukua furusi yake mwenyewe. This is a place of blessing. This is a place of upliftment. But this is a place of real danger. Kuwa mwangalifu unaposimama katika uwepo wa Bwana. Verse 6, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Verse 7. Nimetembea hapo mbio kwa sababu ni mwezi wa Christmas. Msidanganyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Inalingana na maarifa. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakapovuna. Kila siku unaamka kupanda katika shamba ya Bwana. Kila siku unakuja kwa ibada, umekuja kupanda. Kila week, I mean, kila mwaka ambapo tunakuwa na kongamano la ya nini? Ya wamama, tunapata nafasi ya kupanda. Unajua tukifika mbinguni utastuka, wale watu utahesabiwa ulibariki. Utastuka sana. Utaona watu uambiwe na Mungu, unaona yule huyo maisha yake ilibadilika kwa sababu yako. Na unajua ni nini ulifanya? Ulileta maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakunywa. Na kwa sababu ya uzito ya chai. No, ni kweli. Akakuja mara akasema hiyo kanisa. Unajua makanisa imezoea kupeana chai nyepesi, especially ikiona watu ni wengi. Lakini hapa ni msitu na mayai na nini. Wewe unaegeza kile unaweza, na sisi tunasimama hapa tunaegeza ya kiroho. Baraka haikuji kwetu peke yake, hapana, hata wewe unajumuishwa kwenye hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hadhihakiwi. Kuna watu wanapigia pasta simu kumwambia yale, no, hata wengine walimwambia hapa, ati hii mafundisho mnafundisha hapa ni mtu ya kanisa ingine. Alikuja akasikia mafundisho, akasikia, akauliza pasta, nyinyi hii maneno kwani hamtaki kufundisha makanisa ingine? Yaani umesikia hiyo? Twende Catholic. Useme hata hapa kuna fundisho Mungu ameweka kwa roho zetu, tunataka kufundisha. Sasa huyo mtu hakubarikiwa kwa sababu tu ya wahubiri, alibarikiwa kwa sababu kuna wapishi walipika. Kuna watu waliamua watalala hapa ili wahakikishe hawa watu wanatunzwa vizuri. Kila kitu ambacho unafanya ni mbegu unapanda, na kila mbegu inamea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote mtu apandacho hicho ndicho atakapovuna. Katika maisha hii yako ni nini unapanda? Unajua watu wanafikiria kukuwa Mkristo ni kukuja tu na kukaa kanisani. Hakuna baraka ya kukaa. Amen. Huko kampuni kwenu nikikuja nikae tu kazini, international school nikae, nionekane tu huko area. Mwisho wa mwezi nitapewa mshahara. Lakini no. Why? Kama Esther, hata mimi asubuhi niamuke kutoka kesho nishikwe na vitu. Esther akienda hata mimi nipande gari. Akiingia international school hata mimi niingie. Akikwenda kwa class hata mimi nikae hapo nje masaa yote. End of the month, I fear in this church there are so many people who are getting nothing. Kwa sababu hakuna kitu unaweza simamisha. Hata hii kongamano tunaongea, hizi baraka zote wewe huhusiki hata. Na unajua hatusemi ya kwamba utoe pesa. Tunasema kama huna pesa kuja pika. Kama huna, hata kama huna ujuzi ya kupika, kuja osha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huna hiyo, kuja tuimbe pamoja, utuweke nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme hata kama hujatoa kitu, lakini haleluya. Mpaka watu wanasema mimi napenda kuona yule ndugu anaibaga na mguu. Lakini hata hiyo pesa tunajua huna, lakini nguvu tunakuonaga uko nayo. Lakini hata hiyo umeitumia kwa vitu vingine. Wapendwa, chunga ukiingia katika uwepo wa Bwana, usitoe kafara ya wapumbavu. There is nobody who has nothing to do in the kingdom. Every one of us has something he can sow. Na hata zile vitu unapanda huko nje, you are not sanctified by coming to church. Amen. Ya kwamba unakuwa na vitu vyako huko nje, unajulikana na vituko na mambo ambayo sio ya kiungu, lakini Jumapili moja katika mwaka ama mbili katika mwezi unasimama hapa tunaiba. It does not sanctify a man. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado ukiwa hapa Overcomers, wewe ni candidate ya shetani. Amen. Amen. Mara ingine kwa plot yenu wewe unajulikana mama ya mdomo sumu. Ukianza kuongea wamama wote sasa wanaambiana ni abiri yameanza. Wewe ndiye uko na tule choice words ya kutukana, kwa sababu kamba ya nguo, wewe ulivua nguo asubuhi ukaweka hapa chini, mama mwingine ameamuka amevua. Hii unasugumuza mambo mpaka watu karibu wakupigie makofi kwa sababu ya vocabulary mpya ya kutukanana. Sema hata mimi hiyo sijawahi. Hata hiyo ni mbegu. Na hata ukikuja hapa kanisani na uibe kabisa na usifu kabisa, bado wewe kuna hizo mbegu ulipanda. Na hebu nikuambie, siku moja utavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vyema waambie neighbor yako apande mbegu mzuri. Ni vizuri tu mwambie ndugu, ni mzuri kupanda mbegu. Amen. Mungu anapima viwango vya huduma ambazo tunamtolea na jinsi tunasimama katika uwepo yake. Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Mungu wa miungu, Yeye ni Bwana wa majeshi, mfalme mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi. Lazima huyu Mungu namna hiyo awe na viwango vya wale ambao watamtolea huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inathibitisha waziwazi ya kwamba sio kila kitu tunatolea Bwana kinakubalika. Na mara nyingine nataka kusema hatuongei kuhusu fedha. Fedha ni sehemu moja tu na ndogo sana ya ibada. Enter his gates not with money. So kitu ya kwanza anapima ni nini? Thanksgiving. Kama umeingia na moyo wa kufurahi, kushukuru kwa zile baraka ambazo Mungu amekubariki nazo, ingia malangoni mwako kwa shukurani. That is the first thing. So when you serve God, do you serve him joyfully? Unamtumikia na furaha. Na jana tulipokuwa hapa na nilikuwa nahudumia wamama, niliwaambia ya kwamba Mungu hapimi wingi wa kitu, anapima wingi wa uwezo. God measures your service and sacrifice not by quantities, but by the amount he has given you. Kama wewe huna nguvu ya kuruka, sasa Burudi yako hapa anasema tumrukie Bwana. Unajua sio sote tuko na nguvu ya kuruka. Mnaweza kuniona mimi na miaka yangu, badala ya kuruka, kuruka kwangu ni namna gani? Hivi. Lakini Mungu akiangalia ile nguvu niko naye, yani hata yeye anastuka, anasema hata Isaac ameruka hivyo. Mubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nawe ni kijana, wakati tunaruka unatuangalia, unatupimia, unatoa kafara ya, simuseme hata sio mzuri kuita mtu mpumbavu. Hakuna mtu tumeita, tumesema kafara ya, kwa sababu uwezo uko nayo, nguvu uko nayo, tumwimbie Bwana kwa furaha, lakini hata wimbo unajua, unaijua, lakini unatazama kafara ya. Najua siku ingine hiyo wimbo tumeimba tu saa hii, ndugu yangu alinibariki sana wakati hata aliutafsiri, lakini leo tulipokuwa tukiimba yenyewe imenakiliwa, si imenakiliwa? Na unajua kusoma, lakini umesema husomi, ni ya Kikuyu. Kwa nini mnaweka nyimbo za? Lakini tukiimba ya kwenu ya Kimasai, ile tunaimbaga namna gani? Ni Ngai wa Danieli. Unataka hata sisi tuseme ni wa? Tukiimba kwanza ile ya Western, unataka nitigise? Na hiyo huoni, hukumbuki wakati huo wa Masai hawajui kutigisa na Wakikuyu hawajui kutigisa. Hiyo unatigisa kabisa na unaona ni mzuri tuibe, lakini ikiwekwa ya upande mwingine sio ya kwenu na imewekwa kwa ubao, na unasimama na unaweka ukali ili tuone hupendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umewahi ona mtu namna hiyo? Semeni ukweli. Ni kutoa kafara ya wapumbavu, kwa sababu Mungu amekuwezesha kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatuwezi kuwa tunaimba wimbo ambao sio ya Mungu, na hatuwezi, kwa sababu ni ibada tunatolea Bwana. Hata kuna wakati ninazungumza hapa na dini, mnaelewa? Lakini mnafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu pastor ako ndani ya roho. Kwa hivyo unapoingia, kuwa mwangalifu. Unapoingia katika uwepo, wakati unasikia ni kuimba tunaimba, sio wimbo tu, ni nafasi ya kupata baraka. Imba kiwango ya kwamba unaweza pata. Amen. Sifu Bwana kiwango ya kwamba unaweza miliki kwa ajili. Mama moja alikuwa na peni moja peke yake, akasimama mbele za Bwana yeye peke yake. Huyo mama hata leo nimemtaja tena kwa kutoa pesa ngapi? Na kuna watu walitoa maelfu. Biblia inasema walikuja kutoa mingi kulingana na uwezo. Mungu huyo akatoa sio peni, the only thing she had. She gave 100. God does not measure the quantity. God measures the faithfulness. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ile Mungu atakupatia 100 na unataka kuwa mwaminifu kulipa fungu ya 10, tafadhali usikuje hapa uiweke upande huu. Enda pale, chukua bahasha, andika fungu ya 10, jina lako na namba yako ya simu, na ndani weka 10 bob. Na ukileta hapa umwambie Mungu, siku ile utanipatia ngiri, nitaweka 100. Kwa saa hii pokea fungu ya Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbinguni itanakiliwa ya kwamba ulikuwa mwaminifu. Mwanzo 4 aya ya 3. Tuone tu vile Mungu anachukuliaga huduma zetu. Miriamu tulisoma alitoa sadaka ya wimbo, lakini alikuwa pamoja na hiyo na hukumu. Biblia inasema kila mtu atoe habari yake. Yeye alitoa ya nani? Ya Musa. Ako katika kanisa, Brother Maina anaiba, anaongoza Mungu katupeleka na darama na manyaga, lakini anasema yule mtu anatuongoza ameoa mke ambaye hastahili. Ethiopian, we are better. Umewahi kuwa hapa kanisani na unaangalia mtu unaona you are better? Tuseme ukweli. Ndani tu, yani hata saa hii vile pastor anahubiri, kuna mtu umeelekeza hiyo mahubiri yote. Sema, he, Mungu sio huyu ndugu. Hivyo ndivyo Miriamu alikuwa anafanya. Ni kweli ako na darama, anaiba wimbo, ako mbele ya Bwana, lakini anahukumu Musa. Hajui Musa ako na Mungu wake wa kudiro na yeye, na Mungu alidiro na Musa. Hata yeye alimhukumu. Lakini kabla amhukumu, alihukumu Miriamu na kumtoa nje ya kambi. Kwa hivyo kila mmoja wetu apime kazi yake mwenyewe na awe mwangalifu kwa nafasi yake, ajiulize, hii kazi nafanyia Mungu inaweza kuniletea malipo? Mwanzo 4 aya ya 3 hadi ya 5 tunapomalizia. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao baadhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu, tuambia nini? Sehemu zilizonona. Ndugu yetu alituambia shida ile kubwa tuko nayo ni vitu vilivyo katika mshahara wako. Mungu akikujalia upewe 100,000, na naomba ya kwamba katika mwaka wa 2024 kuwe na watu kama 10 hivi ama 20 wanapata hiyo kipimo ya 100,000. Wewe usiulize Mungu atafanya namna gani. Mungu ako na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na njia moja ni uaminifu wako, kwa sababu hata bao imekushinda kutoa 2 shillings. Amen. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Kwa sababu ilikuwa nono. Nono, the Bible talks about the first fruit. The first is the one which represents unono. Kwa hivyo walipoanza kutoa, Biblia inasema ya kwamba huyu Kain alikuwa farmer. Akaenda kwa shamba, sijui alikuwa anakuza nini, akachukua zile alikuta karibu na yeye akaleta. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Imetajwa majina? Haitajwi. Habili naye akaleta wazao wa kwanza. Verse 5. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakujamana. Amen. Uko hapa na wakati nilikuwa ninahubiri, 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 ulikuwa unafurahi. Sasa nimeingia hii session ya hii ya pesa. Kuna mtu uso wake umekujamana. Akasema, "Pastor, kwa nini hukumaliza na roho? Hiyo roho ya jinsi ya kuingia mbele za Bwana." Hivyo ndivyo ilifanyika kwa Kaini. Walitoa sadaka. Huyo akaweka boga. Nini ingine? Hebu ambia neighbor kitu moja unafikiria Kaini alileta. Nini ingine? Sesame seeds. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unaona ndugu huyo mnakaaga na yeye vile mnamchukuaga, anajua kujua maneno hii ya Mungu. So kwa nini Mungu alikubali Habil akakataa Kaini? Ni kwa nini? Na yeye alikuwa mkulima, alikuwa mtu ya kulima vitu vya shamba. Verse 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekujamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. The greatest enemy is when you don't do well. As I finish, shida yako kubwa ni wakati ibada ile unatolea Mungu haifiki viwango. Biblia inasema ya kwamba kama ukitenda vizuri utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni. Wakati shetani anaona jinsi unatoa ibada ya kuiba, jinsi unatoa ibada ya kuhudhuria kanisa, anaona ya kwamba haifiki viwango, dhambi inakuotea kwa mlango, inagojea pasta asugumuse kuhusu hilo jambo, wewe umhukumu na ni mtumishi wa Mungu, mara hiyo hiyo umeshikwa. When you do well, when you serve God faithfully, the only thing that you risk getting is acceptance, ni kukubaliwa. Hesabu 18 aya ya 17. Hivi ndivyo Biblia inasema: lakini mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe au mzaliwa wa kwanza wa kondoo au mzaliwa wa kwanza wa mbuzi hutawakomboa, maana ni watakatifu hao. Utanyunyizia damu yao katika madhabahu na kuyateketeza mafuta yao kwa sadaka, kuwa sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto, iwe harufu ya kupendeza. The problem with Cain was not giving the first fruit. He gave just anything.
Just anything. The service you give to God, do you measure it? Do you really take time to check vile anasema, ama unamtolea yeyote ile? Biblia inasema ya kwamba Habili alichukua wazaliwa wa kwanza kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu. Aliangalia vile neno linasema, akatoa kulingana na neno. Your service to God, whatever your service is, do you take time to check whether it is acceptable before God? If you do, you will be accepted. Kama unatafakari hata hiyo sadaka ambayo unatoa, ukiulizwa kwa nini ulitoa hiyo sadaka na huyo malaika, unajua Biblia inasema ya kwamba, ulisoma hivyo, ya kwamba usiambie yule malaika, kwa sababu kila mtu ako na malaika. Si tulisoma hivyo? Ukitoa nadhiri usiambie huyu malaika ya kwamba hukujua vile ulikuwa unafanya. Kuna malaika anaona. Kwa hivyo nadhiri zako zote kuhusu vile unamtumikia Bwana ni vyema ziwe zinakubalika. Kwa hivyo sababu ya kukataliwa sio kwa sababu alitoa boga, ni kwa sababu Mungu ako na viwango vile ameweka kwa sababu ya kumhudumia. Kuna wengine tunamhudumia katika kuhudhuria madhabahu yake. He says 6 days you will work, but on the seventh day it is my Sabbath. On that day you will come before my presence. Kuna wengine ambao tunakuja hapa Wednesday, tunakuja hapa Friday, tunapatia Mungu hata zaidi. Kuna wengine hata hiyo ameitisha, hiyo umekataa nayo, na sio kwa sababu ambazo unaweza simamisha mbele za Bwana. Na mara nyingi tunakuta ya kwamba hatukubaliwi. Ecclesiastes chapter 5 verse 1. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wanafanya vibaya.